Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waligani mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ninayo furaha kubwa kabisa kukukaribisha katika sehemu ya magazetini kupitia hapa Gilly Bonny Online TV, ambapo tunaangalia kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Basi na kupoteza wakati, karibu sana tuanze kulikamata gazeti Nipashe mikononi mwetu. Gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa kabisa ni ile isemayo TANESCO hoi kwa madeni yadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 630 za Songas, Pan African Energy na TPDC. Mbunge akomelea Nyundo amtaka JPM dash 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 dash. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Jaji mkuu alia uhaba wa majaji mzigo kesi waliopo. Polisi yaua tatu kwa tuhuma za ujambazi. Alafu wasambaza taarifa mauaji Njombe kusakwa kukamatwa. Mali Tafico zilizoibwa kinyemela zitaifishwa. Alafu ashtukia watendaji kampuni mifukoni. Bunge lataka mikataba 11 ya gesi ifumuliwe sababu Yanga kudondoka Singida. Habari kwa kina ukurasa wa 32 gazeti Nipashe. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe linaandika Guardiola tabiri bingwa England, Athens Mwadui itatupa morali CAF. Sababu Yanga kudondoka Singida yaendelea kuokota moja moja ugenini. Alafu gazeti Uhuru linaandika, Uhuru kurasa mwanzo linaandika BOT yaja na mbinu mpya kuzirahisishia benki kumwaga mikopo kwa Tanzania. Watanzania sasa wamepata fursa ya aina yake katika kupata mikopo baada ya benki kuu BOT kuibua mbinu mpya. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili la Uhuru. UVCCM washtukia madudu mazito mkataba jengo hili. Wahusika wote waliobariki mchakato wa mradi sasa kuhojiwa kiundani mmoja baada ya mwingine. Lukuvi afichua siri jinsi mashamba yalivyotumika kukomboa hela benki. Asema kuna watu wanaiba hadi wanabeba hadi shilingi trilioni 1 wakanunua vitu Dubai. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika siri ya shikwa Yanga hii hapa. Uchaguzi baada ya mechi ya watani, Harmonize ajisalimisha polisi, Simba Mwadui takwimu zinaongea. Alafu gazeti Habari Leo linaandika Magufuli acharukia wapelelezi kwa wakesi, Jafo amkaanga dedi wenzake msibani Itigi. Majambazi watatu wauawa wakirushiana risasi na polisi. Majambazi watatu waliokuwa na silaha za moto ambayo haikufahamika aina yake wameuawa na askari polisi wa Mwanza walipovamia Nyakabungo kata ya Isimilo wilaya ya Nyamagana kufanya uhalifu. Watoa taarifa potofu mauaji Njombe Kikangoni. Lukuvi afichua vigogo walivyokopa trilioni 1 ardhi. Yanga yaendelea kubanwa mbavu. Haya, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Guardiola aipa nafasi Manchester United, Nyoni awakimbia uhamiaji. Yanga yaendelea kubanwa. Alafu Simba kujiuliza kwa Mwadui leo. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Alhamisi leo linaandika mbio za Mwijage za zua mjadala bungeni, Yanga ya banwa mbavu Singida. JPM aonya majaji kesi za mshiko, atoa maelezo kushughulikia kesi za mirathi. Wazazi wa watoto waliouawa wakamatwa. Miezi mitatu majambazi 18 wauawa Mwanza. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika matumizi ya Card B kwa mwezi ni balaa. Singida bado pagumu kwa Yanga. Gazeti Tanzania Daima linaandika serikali ya mliza Mo yampa onyo zito, mashamba yake 12 hatarini kutwaliwa. Watu 29 wakamatwa mauaji Njombe. DC atishia kuswekwa rumande Wa kusweka rumande wana kijiji. Yanga yadondosha 1-1. Alafu polisi wadaiwa kuwaua majambazi. Trump Kim Jong Un kukutana tena. JPM awaweka njia panda wapelelezi. Lissu Lowassa ni shida, azidi kumwaga upupu ughaibuni. Alafu ukurasa mwisho gazeti hili linaandika Ronaldo amuita James Rodriguez Juventus. RT yalipa madeni ya wanariadha wake. Yanga yadondosha 1-1. Simba kuliamsha dude TPL kuivaa Mwadui leo wa Sudani, Pilato wao na Al Ahly. Alafu gazeti Mwananchi linaandika polisi wamchomoa mkurugenzi tukio la mauaji kanisani, mwanamke mwingine auawa mto wa mbu, mwili watelekezwa, mikataba deni la shilingi milioni 630, hizi ni bilioni bilioni. TANESCO yashtua kamati ya bunge. JPM sijawahi kuingilia madaraka ya mihimili mingine. Lugola mauaji Njombe si ya itikadi biashara. Habari kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Alafu ukurasa mwisho linaandika Yanga yapoteza pointi 7, ASMC sasa atembelea nyota ya Mwinyi Zahera. Gazeti la Jiji kutoka Ngasa Media linaandika polisi wawatembezea kichapo maafisa taasisi ya rushwa, kisa mwenzao alitegemshewa mtego wa rushwa. Rais atoa tamko zito mauaji watoto Njombe, serikali yatoa taarifa, watu 29 watiwa mbaroni, mauaji yalifanyika kwa kuwanyonga, yapiga marufuku matukio kuhusishwa na dini siasa. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. UNHCR yaiomba msamaha Tanzania, posho za madiwani wenye viti mamea za paa. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Jiji linaandika Yanga ya kwama tena na Mfua yatoa sare 0-0 na Singida United. Mchezo Simba na Yanga uko pale pale, hakuna mabadiliko TFF. Alafu Kvitova aieleza mahakama jinsi alivyojeruhiwa, Mwadui kukichachua kiporo cha Simba. Bwana, wakati ambapo tunahitimisha sehemu hii ya magazetini, wacha tuone magazeti haya mengine ya udaku, huku tuone magazeti ya michezo na burudani, yes, na yanasemaje. Gazeti hili la kimichezo la Mwana Sport lenyewe linaandika mechi za kibabe za ubingwa England, mambo mazito, Zahera nasa mashine 6 Yanga adondosha tena pointi, Popadik atibua ishu ya Beno liwalo na liwe tu sasa. Thames ashtuka atema wa Ghana. Simba imemfilisi vibaya huyu jamaa Dewji atajwa. Alafu gazeti hili ukurasa wake wa mwisho Mwanaspoti linaandika wasiwasi majeruhi wa mtesa Jurgen Klopp Anfield. Gazeti Amani lenyewe linaandika jamani, Amani wanasema Amani ukurasa wake wa mwanzo, Amani ukurasa wake wa mwanzo, yes, linaandika kwamba baada ya kuachwa na mumewe waganga wa mfilisi mke. Historia ya maisha ya Aisha Saidi, mkazi wa Gezaulole Kigamboni, Dar es Salaam, baada ya kuachwa na mume wake inasikitisha. Jumatatu wiki hii Amani ilimtembelea Aisha nyumbani kwake. Alafu mwanae afukiwa akiwa hai, wengine ni mateso tu. Alafu ukurasa mwisho gazeti hili linaandika kwamba Poshi atoa siri ya kuogopwa na wanaume, mtoto miaka 11 aliyejinyonga, simulizi ya bibi inauma, mwili wa kutwa juu ya dirisha, kanga ya tumika. Ukurasa wa mwanzo gazeti Risasi linaandika huku wimbi la ukatili kwa watoto likitikisa, maiti ya mtoto ya kutwa kisimani, kifo chake chaibua utata, mwenyekiti wa mtaa aongea na Risasi. Bwana Makonda akerwa waliomzushia kifo Dimpoz Siro apangua kamanda wa Mwanza Kinondoni.
Ni hayo tu katika sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV mapema kabisa asubuhi hii ya leo. Unaweza ukatuambia nini maoni yako kuhusiana na magazeti haya, lakini vile vile usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Asante kwa kutufuatilia na endelea kuwa mwanachama. Mimi naitwa Gilbert Boniface, ukinaweza ukaniita Gilly Bonny kama ukipenda, na kutakia wakati mwema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.